Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante. Ebana, inakuwaje? Bila shaka mko poa na still mnaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV. Na moja kati ya story kubwa ambazo tunakuletea ni uchambuzi wa ngoma zote mpya ambazo zina make headline, na muda huu tumekuletea uchambuzi wa ngoma mpya ya CEO wa record label ya Konde Gang ambaye anafahamika kwa jina la Harmonize. Ebana, ngoma inafahamika kwa jina la Mwaka Wangu. Ebana, ni noma sana. Ebana, tangia mwaka 2022 uingie, Harmonize ameamua kudropisha vitu vikali. By the way, mwaka baada ya kuingia alitoa video ya Serious Love, ngoma ambayo inapatikana katika albamu yake ya High School, lakini akaja kutoa bonge moja la hit, ni collabo ya Woman ambayo yuko na mtu mzima Otile Brown, lakini this time around ameamua kudropisha audio ya Mwaka Wangu. Lakini tukujuze tu msanii Harmonize yuko location, soon atadropisha video ya audio mpya ya Mwaka Wangu ambayo amedropisha masaa kadhaa ambayo yamepita. Ebana, lakini ni bonge moja la ngoma. Ebana, kabla hatujaendelea kukupa updates kuhusiana na ngoma mpya ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Mwaka Wangu, tuchukue muda huu kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia Shafii TV, lakini pia tunawasisitizia wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika YouTube channel yetu ya Shafii TV. Hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza na una click pia alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini hautopitwa na audio review pamoja na video reaction zote ambazo zina make headline katika mtandao wa YouTube kutokea hapa hapa home Bongo 255 Nigeria pamoja na East Africa kiujumla. Ebana, let's go na audio review ya Mwaka Wangu by Harmonize. Kwanza tukujuze kwamba Harmonize amedropisha audio, lakini video soon itadropishwa, na kama tunavyofahamu kwamba Harmonize ni moja kati ya msanii ama CEO ambaye anahakikisha anafanya poa pia katika vichupa, cause ametokea katika record label ya WCB Wasafi ambayo haijawahi kabisa kukosea katika kipengele cha video. Lakini kabla ya Harmonize kudropisha audio ya Mwaka Wangu, kuna kiki ambazo alizifanya kidogo, tulihisi kama ni kweli kiki za kuachana na Brianna ambaye ni mchumba wake ambaye yuko naye muda huu, lakini watu wengi tulijua kwamba yawezekana itakuwa kuna bonge moja la hit ambalo Harmonize atalidropisha. Ebana, cha msingi ni kuendelea kukaa karibu na Shafii TV Online, lakini pia kukaa karibu na mitandao yetu yote ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, Twitter, TikTok pia, ili tuweze kukujuza pindi ambapo video ya wimbo mpya wa Mwaka Wangu by Harmonize itadropishwa. Lakini pia tutakuletea video reaction ya video mpya ya Mwaka Wangu kama ambavyo tunafanya katika video zote ambazo zina make headline. Ebana, kwenye ngoma mpya ya Harmonize ya Mwaka Wangu kuna vitu vingi vya kujifunza, kwani Harmonize amesema kwamba Mungu akipanga kitu basi hakuna mtu ambaye anaweza kupangua. By the way, pia amesema mwaka huu 2022 utakuwa ni mwaka wake wa mafanikio. So unaweza pia kuvaa uhusika wa Konde Boy kupitia ngoma yake mpya ya Mwaka Wangu, pia ukaisikiliza kwa makini na kufanya vitu vingi ambavyo Harmonize amevihusia kwenye ngoma yake mpya ya Mwaka Wangu. Ebana, mimi binafsi pamoja na uongozi mzima wa Shafii TV tumeikubali kinoma noma ngoma mpya ya Mwaka Wangu by Harmonize. Lakini wewe kama umeikubali na kama haujaikubali pia unaweza uka drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Ebana, mimi sina mengi sana, ngoja ni sign out muda huu na tutakutana tena muda mwingine tena na updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea kumeki headline katika mtandao wa YouTube. So bye bye, hivyo yani.